Kwa niaba ya kamati yangu niwashukuru, na pia tunaomba tuendelee kuwa pamoja, na pia mtukumbuke, muendelee kutukumbuka. Bado elimu haina mwisho, na pia mazuri hayana mwisho. Na DC wetu ambaye ndio mwakilishi wa rais katika wilaya hii, nina imani kuwa naye atakuwa pamoja na ninyi kwa watu wote wanaokuwa wanaleta maendeleo katika wilaya yake, kwa sababu bado naye atafurahi akiona wilaya yake maendeleo yanapatikana.
Matatizo yetu, hitaji letu, na wakaweza kufanyia kazi. Walianza kutujengea madarasa matatu na sasa wametujengea madarasa mengine matatu pamoja na ofisi. Kwa lazima tuwashukuru sana na tuwapongeze sana. Madarasa haya yaliyoko mbele yako yamejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 107. Shilingi milioni 107, tukiwaambia wananchi wetu au mahali popote tukisema tukusanyike tuanze kuchanga, tutachukua muda mrefu. Lakini wao kwa muda mchache tangu tumepeleka ombi letu wameweza kutusaidia na tumeweza kumaliza kwa wakati, na majengo sasa yanatumika na imeondoa msongamano wa wanafunzi madarasani. Sasa hivi wanafunzi walikuwa wanakaa zaidi ya 110, sasa hivi wanakaa 72 kutokana na ratio na idadi ya wanafunzi waliopo shuleni. Tuna wanafunzi 1250 hapa shule ya msingi Malambo. Kwa hiyo bado tunahitaji madarasa zaidi kwa ajili ya kupunguza na hata kuendana na ratio ya wizara ya wanafunzi 45 kwenye kila darasa. Lakini kwa sasa changamoto imepungua kutoka wanafunzi 110 na sasa tuko wanakaa wanafunzi 72 kwenye kila darasa. Lakini pia niwashukuru kwa sababu wameweza kutusaidia madarasa haya matatu, lakini wametuwekea madawati. Kila darasa limewekwa dawati 22, maana yake wametusaidia madawati 66. Lakini pia waliendelea kuwaangalia watoto wa kike, waliweza kuwasaidia vitanda double decker 26 sawa na vitanda 52 pamoja na magodoro. Kwa lazima tuwashukuru sana ECLAT kwa kazi nzuri na kazi ambayo naamini kila mmoja ameona. Ndugu mgeni rasmi, ungeweza kupita kwenye mabweni ya wasichana ungefurahi. Mabweni yote yana vitanda, yana magodoro, ni masafi na yamefanyiwa ukarabati, wanafunzi wanakaa mahali pazuri sana. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana wenzetu wa ECLAT, wameweza kutujali, wameweza kutusaidia sisi wahitaji wa kata hii ya Malambo. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata hii lazima niwashukuru sana na niwapongeze, na pia lazima niwatie moyo kwamba bado tuna mahitaji mengi. Tunahitaji mabweni, tunahitaji madarasa na pia tunahitaji vyoo. Tumewapa hii kama changamoto, waondoke nayo, wataamini wakienda kukaa na kutafakari wanaweza kutusaidia. Makofi jamani.
Nina mambo matatu tu. Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ni kutoa shukurani na pongezi. Naomba Mheshimiwa Diwani hicho cheti tu tupate hapa kwanza. Ninapenda nitoe shukurani na pongezi kwa wenzetu wa ECLAT Foundation na Upendo Society ya Ujerumani na marafiki zao kwa jinsi wanavyounga mkono juhudi za serikali na juhudi mzima za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameamua kutekeleza ilani kwa kutoa elimu bila malipo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Sasa kwa sababu serikali imeamua wanafunzi wote kutoka chekechea hadi kidato cha 4 wasome bila kulipa, wasome bure. Sasa Wanapotokea wadau, washirika wetu wa maendeleo, watu wenye mapenzi mema kama wenzetu wa ECLAT na UPENDO, wakaja wakaunga mkono juhudi hizo za serikali ambayo inatakiwa ijenge miundombinu ya elimu, ilete vitabu shuleni, itoe chakula kwa watoto shuleni, ilete walimu na iwalipe mishahara, wakatusaidia. Ni lazima tuwashukuru na kuwapongeza sana na kuweka katika kumbukumbu shukurani hizo na pongezi hizo. Kama wilaya tumeandaa cheti maalum cha shukurani na pongezi kwa washirika hawa wawili, ECLAT Foundation na UPENDO Society, ili waweze kutambua kwamba hata serikali inathamini sana mchango wao. Kabidhi mbele yenu cheti hiki cha pongezi na shukurani ofisi ya walimu. Kwa kweli Malambo, tuungane na sisi serikali kuwashukuru na kuwapongeza, tuwapigie makofi. Na kama walivyosema wenyewe, sio jambo rahisi na sio kila watu wanaweza kulifanya, lakini wao kwa upendo mkubwa wameamua kutusaidia Malambo. Na mjue na niwape siri, katika wilaya hii ya Ngorongoro jambo hili wamelifanya hapa Malambo, hakuna pengine walipofanya. Tunaelewana vizuri? Hakuna pengine walipofanya. Na kwa nini wamelifanya jambo hili Malambo? Mimi sijui, sina uhakika, lakini nafahamu ni kwa sababu hapa Malambo wako Help for the Maasai na Mama Elizabeth nimemwona pale, lakini pia tunaye diwani shupavu, mfanyakazi hodari. Hawa wawili, diwani wetu na Mama Elizabeth, ndio walioweza kuwaunganisha, kuwatafuta na kuhakikisha kwamba tunapata madarasa haya hapa Malambo. Wapigeni makofi. Havikuja hivi hivi, havikuja hivi hivi.
Wangapi wamefurahi hapa? Wangapi wanapiga vigelegele? Masikini ambaye ni tunawashukuru wenzetu wanapokuja kutoka nje kutuunga mkono. Sasa kazi hizi kama alivyosema diwani za ujenzi wa shule ni kazi za jamii, ni za wananchi. Serikali yetu ikitusaidia. Sasa kwa hiyo nafasi kama hizi zikitokea, ni vizuri tukazitumia, tukazichangamkia. Niwaombe watu wa Malambo, msirudi nyuma kwenye kazi hizi, maana yake ni za kwenu, na mkizifanya mnajiletea maendeleo ninyi wenyewe. Kama mnaweza mkafanya ninyi wenyewe ni vizuri sana, Lakini mkipata watu wa kuwasaidia kama ECLAT na UPENDO ni vizuri zaidi.
Nashukuru ECLAT kwa ajili ya upendo ambayo ametupenda kutupa hayo madarasa, ametutengenezea madarasa matatu na watoto wetu wanasoma sasa hivi kwa ukweli na kwa furaha.
Nawashukuruni sana kwa kunialika na kunikaribisha Mheshimiwa Diwani. Tumekuwa tukishirikiana tukifanya kazi nzuri, na sisi kwenye chama na serikali tunajenga huu ujenzi
Yaani tumepata madarasa bora ambayo yanavutia watoto wasome vizuri. Tunawashukuru sana na UPENDO pia na mama yetu na yule babu yule anaitwa yule babu ambaye anatusaidia kwa ajili ya watoto wetu.
Niwashukuru sana na Mungu awabariki.
Kwa kweli mwaka uliopita watoto wamefaulu kweli kweli kwa ajili ya wamepata madarasa bora ya kusoma kweli, na tunashukuru kwa sababu wametusaidia kwa kweli, wametusaidia na nashukuru sana, nasema asante na Mungu awabariki.